Baada ya aliyekuwa waziri wa utalii na mambo ya kale Simai Mohamed Saidi kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kutangaza kujiuzulu nafasi yake ya uwaziri, akisema mazingira ya kutekeleza jukumu hilo yamekuwa magumu huko Zanzibar. Sasa kwa mara ya kwanza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa neno kwa mara ya kwanza, ambapo amesema kuwa kiongozi akitaka kujiuzulu anapaswa kumpa taarifa bosi wake kwanza badala ya kukurupuka kwenda kutangaza kwenye vyombo vya habari, huku akitoboa siri kuwa hata yeye akiwa waziri wa ulinzi aliwahi kumwandikia barua ya kujiuzulu Rais mstaafu Kikwete baada ya mabomu ya Gongo la Mboto, lakini alimwambia ile ni ajali na hana sababu ya kujiuzulu. Akiongea leo Februari 1 mwaka 2024 wakati akiwaapisha mawaziri wapya wateule wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Ikulu Zanzibar, Rais Mwinyi alinukuliwa akisema hivi: swala la kujiuzulu waziri ni swala ambalo si geni, ni moja katika njia ya kuwajibika. Katika wizara kunaweza kukawa na mazingira mawili ya waziri kujiuzulu. Mazingira ya kwanza yanaweza kuwa katika sekta yako inayoisimamia kumetokea tatizo au changamoto, na wewe kama waziri unawajibika kwa changamoto ile. Si lazima uwe umeifanya wewe, lakini unawajibika kwa sababu wewe ndio msimamizi wa sekta. Ameendelea, nimekuwa nasikia kwenye mitandao kuwa Zanzibar hajawahi kujiuzulu mtu. Si kweli. Wakati wa ajali ya meli kuna waziri alijiuzuru, na alijiuzulu si kwa sababu alisababisha yeye ile ajali, kawajibika kwa sababu ni sekta anayoisimamia na kilichotokea ilikuwa ni uzembe na si ajali. Ilipotokea ajali ya mabomu kule Gongo la Mboto, mimi nikiwa waziri wa ulinzi nilipeleka ujumbe kwa rais wangu wakati huo Mheshimiwa Kikwete, nikimtaka alidhie nijiuzulu, lakini sikukurupuka kwenda kwenye vyombo vya habari nikatangaza kwamba nimejiuzuru. Sio utaratibu. Utaratibu unataka umwambie aliyekuteua akubali ndio ukatangaze kujiuzulu. Mheshimiwa Kikwete akasema hii ni ajali, huna sababu ya kujiuzulu. Hakuna mtu aliyesikia kama nilitaka kujiuzulu. Leo nasema hii hadharani, lakini sikuwahi kulisema. Sasa jambo ambalo limepelekea pia watu wazungumze, kwa sababu kama unakumbuka si siku nyingi baada ya kiongozi kule Zanzibar kutangaza kujiuzulu. Sasa hii imeonekana kwamba pengine yule kiongozi hakukaa na rais kumwelekeza changamoto au kwamba anataka kujiuzulu, lakini yeye alienda moja kwa moja kwenda kujiuzulu. Sasa maoni ni mengi kimsingi, na baadhi ya watu wameandika hivi: unaweza ukajiuzulu kumbe yanayoendelea yakaisha, ukajikosesha ugali mwenyewe. Mimi nakuunga mkono Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtu mwingine ameandika, kwani madaraka ni lazima? Mtu hadi ajiuzulu kuna sababu, sio bure. Tusiwalazimishe kuvaa makoti ambayo hayawatoshi. Mtu mwingine ameandika sawa, watu wanang'atuka bila taarifa. Basi kimsingi swala hili limemkera Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni news updates kutoka hapa VOT Media. Na leo tulikuwa huko Zanzibar kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye uchumi wa buluu. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Dr. Hussein Ali Mwinyi, ikiwa ni siku kadhaa tangu waziri wa utalii na mambo ya kale kutangaza kujiuzuru hadharani kwenye vyombo vya habari? Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora.
Na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.